Tatu. Leo hii utakuta mtu anadanga, lakini ukiangalia vizuri hata kitanda cha kulala ndani hana, godoro la maana hana, chumba cha maana hana. Mtu anadanga lakini bado anaishi kwao. Mtu anadanga bado anakula miogo na wadogo zake, anagombania miogo na wadogo zake. Mtu anadanga lakini bado leo hii analala kwenye kitanda cha double decker. Yeye kama vile yuko boarding. Hiyo sio sifa ama sio asili ya kufanya mwanamke unadanga. Danga tuone malengo yako ya maana. Danga tuone kama kweli pale anadanga tu yuko unadanga. Mtu unadanga una wigi moja, ndugu yangu, kama vile bendera ya mjumbe ubadilishe rangi moja wigi, sababu unadanga una kitu gani? Unadanga unamdangia nani? Danga tuone, badilisha mawigi basi. Wewe tena mawigi 6, 10 leo unavaa kesho lile wiki nzima. Lakini mtu unadanga una kijora kimoja kama cha saba saba umeenda shilingi 6,000. Maana yake nini? Inakuwa vipendezi kwa kuna baadhi ya wanawake leo hii wanajichosha. Leo hii utakutana na mwanamke kachoka, mwanamke uso umemshuka kama vile kima, anachungulia kisimani. Kudanga, mtu anahangaika mara kaenda kule kafanya vile, shamana hakuna anachokifanya. Zaidi ya kupata, yani mwisho wa siku mtu wanapata maradhi.